Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, awamu nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu hii ya Tunu Online TV au Tunu TV. Naam, leo tunazungumzia mti ama mmea unaouona mbele yako katika display yetu ukiwa unaonyesha hapo. Ni mti maarufu sana hususan katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mti huu always mara nyingi hupatikana katika jamii ya watu. Ni mti rafiki wa kuishi na wanadamu. Si rahisi kuukuta katika msitu mkubwa au katika pori kubwa, si rahisi sana, lakini mara nyingi mti huu hupatikana katika jamii za watu, kwa maana pale utakapolima majani yatakayoota, na huu ni mmojawapo wa mti utakaoota. Pale utakapovunja msitu ukasafisha eneo, basi miongoni mwa majani yatakayoanza kuota, basi huu nao utakuwa utaanza kuota. Majani haya huyapenda sana hata wanyama oa, wakina mbuzi, wakina ng'ombe, wakina kondoo huyapenda sana kuyala majani haya. Majani haya pia huliwa kama mboga ya dharura katika baadhi ya nchi, wanakula kama unavyokula wewe Afrika ya Mashariki mboga inayoitwa tembele au mchicha au kisamvu. Basi katika nchi za Afrika Magharibi hutumia mti huu kama mboga ya kawaida tu, lakini mara nyingi hutumia kipindi cha kusema kwamba ni mboga ya dharura, hutumika sana katika sura ya namna hiyo. Mti huu sitokutajia kwa jina kwa siku ya leo, kwa maana ya kwamba jina lake kwa lugha yetu sisi sio kwa lugha ya kwako wewe, ama kwa lugha ya Kiswahili mimi sijautambua mti huu unaitwaje kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha yetu sisi mimi na ufahamu unaitwa mti gani. Kammea haka utakapovuna mkaa, pale utakapoweka tanuri lako la mkaa, baada ya kumaliza tanuri lako la mkaa, hisabu mvua moja tu utaupata mti huu utaota hapo. Pale utakapofagilia ama kupalilia eneo lako, basi mti huu hisabu mvua moja tu utapatikana hapo. Mti huu bwana hutumika kwa wagonjwa wa nguvu za kiume. Mti huu ni kwa wanaume ambao nguvu za kiume zimekuwa ni aba ama ni hafifu. Hapa simzungumzii mtu ambaye nguvu za kiume hana kabisa, kwa maana ya kuzaliwa kwake hakuzaliwa na nguvu za kiume ama hakuzaliwa na uwezo wa kusema kwamba anaweza akamudu tendo. Namzungumzia yule mtu ambaye amezaliwa akiwa mzima wa afya, tena mwenye afya bukheri wa afya, mwenye kumudu jambo, baadaye akapata matatizo ya kupotelewa na nguvu hizo kwa namna ama kwa sababu zilizo tofauti ama kwa sababu mbalimbali. Ndiyo mtu ninayemzungumzia hapa anaweza akajitibu ama akatibiwa kwa majani haya. Namna gani unaweza kufanya? Njia pekee unayoweza kufanya kwa ajili ya kujitibia shida hiyo, utayatafuta majani haya, jitahidi uyapate majani yaliyokomaa. Majani yaliyokomaa ukiyatazama unayaona, kwa maana machanga unayaona. Mti unaouona mbele yako ni mti ambao umeanza kukomaa, lakini bado haujafikia hatua ya kukomaa. Kwa hivyo utayatafuta majani yaliyokomaa, utayang'oa, kwa maana ya kung'oa kama unavong'oa mchicha, kwa maana utayang'oa na mizizi yake, utang'oa na majani yake, utaung'oa kama ulivyo. Kisha utafika nao pa kufika nao, utauosha kwa maana ya kusafisha, uoshaji kama unavyoosha majani ama kama unavyoosha tembele ama kama unavyoosha mchicha. Usipunguze kitu chochote katika uoshaji. Osha tu, uchukue uoshe ili uondoe vumbi na michanga, kwa maana tu ya usafi. Kisha chukua majani hayo, unaweza ukakatakata ama ukayavunjavunja, kisha ukayachemsha majani hayo. Kuchemsha kwake utayachemsha mpaka yaive. Si jambo gumu sana kuyachemsha kufikia hatua ya kuiva, kwa maana ni kama tu unavyochemsha mchicha. Utapata juisi yake. Chukua juisi hiyo, utakuwa unakunywa maji hayo uliyochemsha kutwa mara tatu ama kutwa mara nne ama kutwa mara tano kwa glasi moja. Tengeneza maji mengi upate lita 5 angalau. Atakapokwisha lita 5, tengeneza mara nyingine upate lita 5 nyingine, tengeneza mara nyingine upate lita 5 nyingine. Ulazimiki kunywa kwa awamu zenye kufatana kama dozi ya malaria. Hapana, Utakunywa muda wowote unapopata wasaa ama unapopata nafasi ya kuweza kunywa, basi unaweza ukanywa, wala hulazimiki mara tatu tu, bali unaweza kunywa mara mbili tu, mara tano tu, mara nne tu, mara sita tu, mara tatu tu. Muda wowote utakapopata utakunywa. Na dawa hii hulazimiki kunywa glasi moja moja tu, unaweza ukanywa hata nusu lita ukaondoka zako, jioni ukarudi ukanywa nusu lita ukaondoka zako, ama ukalala asubuhi ukanywa hata lita nzima, haina madhara ya aina yoyote. Dawa hii ni mujarabu sana, dawa hii imefanyiwa kazi sana, dawa hii imetumika sana, imetibu watu wengi sana ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Na dawa hii mimi sikujifundishia Tanzania, nimejifundisha nje ya Tanzania, lakini inawasaidia watu wengi ama imeweza kuwasaidia watu wengi sana. Ni Dr. Yakut, kama ilivyokuwa kawaida, unaweza ukatutafuta katika YouTube yetu Tunu TV, ama unaweza pia ukatutafuta katika namba yetu ya simu inayopita hapo katika display yako, basi utatupata kwa namba hizo. Shukran lak wa jazakumullahu khairan.